Bana, dakika 5.
Diamondplatnumz, Simba mwenyewe.
Dakika 5.
Mambo zenu vipi?
Je, unaongeleaje kwamba umefanya show Tabora na Muleba, unahisi nini kitaenda tofauti Mwanza?
Ukizungumza ukisema Tabora, ukisema Muleba ni sehemu zote tofauti. So sisi kama unavyosemaga Mkubwa Fella kwamba tunatoa dozi kulingana na hali ya mgonjwa. Sisi tunatoa dozi kulingana na hali ya mgonjwa. Ukiumwa malaria tunakupa dawa ya malaria. Yaani vibe zao ndio zitafanyisha wapate show kali au wapate show mbovu.
Hicho wanasema kwamba Wasafi Festival mwaka jana ilikuwa imebamba sana kuliko mwaka huu. Unaliongeleaje swala hili?
Hilo wanalisikia kwako. Kwa sababu ukiangalia idadi ya watu wanaokuja mwaka jana, mwaka huu watu wanajaa zaidi, mwaka huu wana miamko zaidi, mwaka huu inafanya poa zaidi, na ndio kwa show mbili, lakini baa lake zito.
Umetoka Kampala na umetua sasa hivi Mwanza kwa ajili ya show ya kesho.
Kweli. Sure.
First question, Kampala ilikuwaje?
It was amazing bro. Kufichi ilikuwa poa. Unajua nilienda kwa sababu ya ilikuwa ni comedy store, ni event fanya comedy au wanafanyaga indoor. Hey, sasa nimeenda pale na maana ingewezekana hata kuvunja kumbi wao kwa sababu watu hawakutosha na watu wakabaki nje. Kwa sababu nakumbuka mara mwisho niliperform kwenye stadium na ilikuwa ni kama surprise tu, haikutakiwa kuwa announce sana. Sasa wale wametangaza sana kana kwamba nimefika pale sasa venue haijatosha.
Nice.
So tarudi tena tunafanya kwenye stadium, lakini mapenzi yalikuwa mazito. Imagine nimefika, tumefanya pre party kwanza, tukafanya show yenyewe, alafu baada ya show tukafanya after party. Yani kazi juu ya kazi, alafu asubuhi nimeamka niko hapa Mwanza, naenda kwenye pre party sasa.
Nice, nzuri. Mwanza mwaka jana uliperform kwenye, I mean, Wasafi Festival ilifanyika kwenye uwanja.
Yeah.
This time tumeona venue imebadilika.
Kweli.
Sababu?
Wanasema kwamba tunataka crowd ya tofauti tofauti. Wanasema pale pakubwa kama kule kwenye uwanja wanavyoniambia wao, wanasema. Sijafika mimi sijapatazama. Wanasema na pale chini kuna sakafu vizuri, kwa ni rahisi hata kwa watu wengine ambao pengine hawapendi, unajua bana, kwa sababu sisi bado tuna uhaba wa viwanja vya kufanya performances, ndio maana tunatangatanga mara huku mara huku. So wanasema pale ni rahisi hata watu wengine pengine wenye hadhi zao kufika, wanaona kama hakuna vurugu. So yeah.
Tunajua kwamba Wasafi Festival ni show inayobamba sana Tanzania. Je, unaweza kutuambia utofauti wa Wasafi kama crew na crew zingine?
Mimi sifikiri kuna utofauti, sisi sote ni wasanii na tunakutana kwa pamoja, ila mimi ninachofurahi sipatagi muda mwingi sana kukutana na wasanii wenzangu wa Kitanzania. Kwa hiyo inakuwa kama ndio moment ya kukutana na wasanii wenzangu wa Kitanzania. Ndio maana muda huu tunatengenezaga manyimbo, manini, yani tunakuwa karibu. Ukiangalia simu yangu napata muda kukaa na wasanii wenzangu wa Kitanzania na kubadilishana mawazo.
Na sasa hivi kuna
Walitarajia leo kukuona kwamba unashuka na Harmonize, lakini pia Harmonize ameonekana kuna post amekuja, lakini pia imeandikwa Konde Gang. So maswali yamekuwa mengi sana kwamba itakuwaje Harmonize amekuja na Konde Gang wakati kuna watu wamepanda mabasi posta zimeandikwa Wasafi Festival, inakuwaje? Yani yeye sio timu ya Wasafi au iko vipi?
Mimi nafikiri watu waache kutengeneza vitu ambavyo havipo. Kwa sababu ilikuwa ni uongo mimi kufika naye, kwa sababu nimetoka Uganda, nimefika, nimeingia hapa, niko na Safina Lukamba na watu wengine, na ina maana ukiona gari ishafika hapo, ina maana ni uwepo wa watu wote wanafika. Kwa hiyo ina maana watu waache kutengeneza vitu. Najua waandishi wanakuwa wanapenda sana kutengeneza vitu vya kuzungumziwa kwenye habari, sio vizuri. Kwa waviache, na wanajitahidi sana kujaribu kuingiza chokochoko katika WCB, waziache hizo mambo.
Nadai kwamba issue hii ambayo inaonekana wengi
Last question, last question.
Yeah.
wanaongelea kwamba Konde hayuko pamoja na WCB vizuri ni mbinu ya kutaka kumwangamiza Alikiba kimziki, kwamba itengenezwe timu ya kwako Diamond pamoja na timu ya Harmonize aje kusahaulika Alikiba. Hizi issue wewe umezisikia na umeziongeleaje?
Sifikiri kama kuna mbinu yoyote ya kuonekana sijui eti sijui kuna masuala ya Harmonize na WCB ili kuonekana mbinu ya kumpoteza Alikiba. Mimi nafikiri ni story za uongo na watu waache kutengeneza story. Watu watengeneze, tufanye kazi, watu zifanyike kazi. Na sisi kama WCB jukumu letu ni kuhakikisha tuna empower watu, watu wanafanya kazi na wanafanikiwa. So the rest watu wanatakiwa wasupport watu, na hatuwezi kutengeneza kitu cha kusema sijui kumharibia hali. Mimi personally siwezi. Mimi naamini katika kazi.
Nice.
Nakupa mfano mzuri, mwaka jana nilisema sijatoa nyimbo, nilikuwa kwenye collab. Mwaka huu nikasema naanza kazi, lakini kila ukizunguka unasikia nyimbo zangu. Yaani mimi ni mtu ambaye najiamini, nikiamua kufanya jambo langu sitegemei kumfanyia mtoto usida kumfanyia kitu kibaya. Mimi sikogo hivyo. So mimi nafikiri ni kazi tuzifanye, na kila msanii anatakiwa afanye kazi kwa bidii.
Nice.
Yeah.
Hewani.
Muonekano kulikuwa kuna brand unazitangaza au nini?
Hamna, kila nyimbo inakuwa na theme yake. Kila nyimbo ina theme yake na ina mavazi yake. So inategemea na nyimbo inazungumza nini. Unakana kwenye nyimbo ya The One nilikuwa nataka nionekane tofauti tofauti kidogo. Nataka nionekane mavazi ninayovaa sio kama navaga mara nyingi, na ndio maana nilikuwa navaa vitu tofauti kidogo. Yeah.
Okay. Na washikaji wa Mwanza tunawaambia nini?
Wafike. Wafike.
Mambo Ruby.
Poa poa.
Leo umependeza sana.
Asante sana.
Je, tunajua wewe ni yule queen wa kutoa yale mambo mazito katika muziki. Je, una mpango wa kutuonyesha nini kesho?
Na mpango kuonyesha vitu vingi of course katika kuonyesha uwezo wangu kila siku. Kwa hiyo watu tu wafike pale sehemu ambayo tunatakiwa kukutana kwa ajili ya kuweza kushuhudia nini ambacho nimewaandalia watu wa Mwanza.
Tunajua nyimbo zako nyingi konki kali ni zile ulizoimba na Kusa. Hatumuoni Kusa leo, tutegemee nini kesho?
Nimekuwa naye sana of course, lakini surprises ni nyingi sana. Kwa hiyo watu wakae tayari tu kwa ajili ya kazi nzuri na show nzuri, anything can happen. Yeah.
Ruby, una uwezo mkubwa sana wa kuimba, yani pasipo ile payback. Tutegemee live show kesho.
Live show kuna zipo za aina nyingi. Kwanza kitu ambacho watu wengi hawafahamu, zipo za aina nyingi. Kwa hiyo watu wategemee tu kazi nzuri. Yeah.
Basi karibu sana.
Asante.
Basi Ruby, tuongelee swala la tujakuona ukicheza cheza jukwaani na nini. Kesho tutegemee kwamba utacheza ama tu utakuwa unatuimbia afu unazunguka stage?
Sidhani kama mimi naweza nikasimama stejini bila kucheza, na sidhani kama nishawahi kusimama stejini bila kucheza. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba natakiwa kuimba kwa sababu ndio tofauti wangu mimi ulipo na watu wengine, sio kucheza tu. Kwa hiyo watu wanatakiwa kutokea sehemu husika ili waweze kuenjoy muziki mzuri na sauti nzuri ambayo nimejaliwa.
Tuambie nyimbo kali iliyotuendelea kesho utafanya jukwaa litetemeke na Ruby.
Zote nimewaandalia, zote kabisa.
Karibu sana Mwanza.
Sana na
Umependeza sana.
Bana, thank you so much, thank you so much.
Tunajua wewe ni kati ya wanamuziki Wasafi ambao mko low kinoma, yani hamnaga hizi hitting stories in town. Kesho unatuandalia nini?
Unamaanisha?
Namaanisha kwamba stories zako huwaga sio zile hot, yani hunaga zile hitting stories in town, nikimaanisha kwamba haunaga exactly. Unatuandalia nini ambacho kitakuza jina yako kesho?
Ubaya mimi jina langu tayari niko nalo, ndio maana nimekuja huku. So mimi sija kufanya scandal, nimekuja kufanya show. So mimi nafikiri watu wajiandae kwa show. That's it.
Basi tuelezee eti nyimbo yako ya Saula uliimba kwamba kuna verse ambayo umeshirikiana na Harmonize na ameimba kwamba ni posti tu usinifiche kwani mimi Mobetto, inamaanisha nini?
Mimi nafikiri Harmonize mkimuuliza nikiwa na majibu mazuri zaidi. Yes.
Kwa hiyo kesho tuandalie ni ngoma gani ambayo unaweza umetuandalia ambayo ita hit the stage on town kesho?
Burudani ni kama surprise, so hatuna haja ya kuzungumza tutafanya hiki na hiki, mwisho wa siku unakuwa washajua unafanyaje. So wacha tukutane stejini kinawaka.
Watu wanasema kwamba Lava Lava sasa hivi anavimba, wewe unaizungumziaje hiyo kauli?
Ukiwa msanii ni jalala, so kila kitu utatupiwa, atakwambia hivi, Lava Lava atakwambia hivi na vitu kama, lakini mwisho wa siku ndo mimi. Yes.
Irene Uwoya vipi?
Nampenda sana. Si unajua wale Bongo Movie ndugu zetu.
Lava, tutegemea kumuona labda Rayvanny labda anatengeneza gang yake kama alivyotengeneza Harmonize, kwa sababu Harmonize labda ni first born pale, angefuata Lava Lava, lakini angefuata Rayvanny, lakini tumeona umefuata wewe, imekaje?
Yes. Yeah. Mimi nafikiri kila mmoja katika Wasafi ana mipangilio yake, labda naye yuko kwenye mbioni kuandaa crew yake na vitu kama hizo, so huwezi kumsemea mtu mipango yake.
Yaani nini tofauti kati ya gang lako na Wasafi kwa ujumla?
Tofauti ni kwamba Wasafi tumeandaliwa kuwa wakubwa, tusaidie wengine kama unavyoona ya Kishmane na Kishmane na vitu kama hizo. So kila mtu anatakiwa mwisho wa siku akishakuwa mkubwa asaidie wengine.
Tumeona nanili Harmonize alivyotengeneza ile Konde Gang. Stories zilikuwa nyingi sana, Lava Lava anataka kuondoka WCB na pia nadhani zinakuja. Umejiandaje kisaikolojia?
Hapana, stories za watu zinakuwaga tu mitandaoni. Wewe huwezi kuwazuia. Unajua tuna mfano, wacha nikwambie mimi na followers labda 1,700,000 au milioni 2. Hawezi kila mmoja ukampa mipangilio yako ya baadaye ukamtumia message mimi na mipango hii na hii. Kwa hiyo kinapotokea kitu, kwa sababu ushakuwa mkubwa, kuna mazingira unataka ufike, kila mtu anakuwa na unda lake ili kujua nini unamaanisha.
Lava unahusishwa sana kuwa na ukaribu na Alikiba. Hii inatokana na nini? Na wameshazusha mara Alikiba anataka kusajili kwake na nini? Ni nini sababu?
Hawajazusha bana. Sema tu kwa sababu Alikiba ananitamkaga anikubali vitu kama hizo. Mimi sija hata kukutana naye Alikiba.
Sure.
Yes kabisa.
Okay, kesho ni usiku wa Wasafi Festival 2019 unafanyika pale Rock.
Yes.
Tutegemee balaa gani kutoka kwako?
Kama nilivyowaambia dada, burudani ni secret, kwa watu tukutane pale kinawaka mwanangu.
Je, unaweza kutuambia changamoto gani ukutana nazo Tabora na Muleba?
Changamoto hakuna kwa sababu timu imejiandaa vizuri na vitu kama hizo. Tunapishana tu kwenye ratiba, kila mtu ana hamu ya kufanya kitu muda ambao anautaka yeye, lakini ratiba inakuwa inaenda kidogo, lakini hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Basi karibu Mwanza Lava Lava.
So much, no.